Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea siku ya jana ambapo ALIKIBA bwana alikuwa ametangaza kwamba anaachia video yake ya Utu anytime soon, ambapo hiyo bwana imefuatia kwa vitu ambavyo vimeonekana katika page ya CHEED. CHEED pia na yeye pia ni msanii kutoka Konde Gang, Konde Music Worldwide, ambapo kuna controversy imeanza kuibuka hivi karibuni baada ya mambo kuwa kidogo hizi ngoma zimeachiwa kwa siku moja. Yani CHEED yeye ameachia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Ndoa ambayo ameiachia leo ikiwa ni audio vision, lakini pia vile vile ALIKIBA tokea atoe album amekuwa akitoa akiwa amekuwa akirelease video from time to time, amekuwa na release video ambazo ngoma zake zimeshatoka katika album yake The Only One King. Sasa this time around ni kwamba siku ambayo CHEED alikuwa anafanya countdown, yani siku kama 5 hivi zilizopita, ni kwamba CHEED bwana alikuwa anafanya countdown ya siku ambazo ngoma hiyo inatoka, ambapo aliandika kabisa kwamba coming soon, Ndoa coming soon tarehe 28 mwezi wa kwanza, akiwa anamaanisha kwamba mnamo tarehe 28 mwezi wa kwanza CHEED alikuwa ameahidi kwamba anaachia nyimbo yake nyingine tena. Hii ni ngoma ya pili tokea awepo katika lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Ni kwamba hii ndio ngoma yake ya pili CHEED, ngoma inakwenda kwa jina la Ndoa, na alisema kwamba ataitoa mnamo tarehe 28 mwezi wa kwanza. Sasa bwana, tumekuwa tukiisikilizia hii ngoma, watu wamekuwa wanaisubiria kwa muda mrefu sana, na CHEED naye pia ni takriban kama wiki nzima hivi alikuwa anakumbushia, mpaka siku ya majuzi aliposti akasema kwamba 2 days left kuachia ngoma yake hiyo ya Ndoa, ambayo siku hii ya leo bwana ngoma hiyo imetoka. Sasa baada ya CHEED kuwa ana promoter au ana post kuhusiana na kurelease ngoma yake hiyo ya Ndoa, huku pia upande wa pili bwana ALIKIBA, King Kiba mwenyewe ambaye pia na yeye alishawahi kuwa bosi wa CHEED hapo awali, kwa sababu CHEED alikuwa yuko signed chini ya lebo ya ALIKIBA ya Kings Music Record, na yeye pia bwana alikuwa tayari baada ya kuona kwamba CHEED anataka kuachia Ndoa, na yeye pia alikuwa ameshaanza kuintroduce kwamba ana mpango wa kuachia ngoma yake ambayo ni video ya wimbo wa Utu, moja kati ya ngoma ambazo kiukweli zimependwa sana hapa Bongo, na sio tu kwamba zimependwa na watu tofauti tofauti, pia mpaka HARMONIZE ambaye sasa hivi ndiye currently manager au currently CEO wa CHEED katika lebo ya Konde Music Worldwide, na yeye pia ametokea kuipenda ngoma hiyo ya CHEED. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba huku bwana ukiangalia na yeye pia ALIKIBA naye akatangaza jana akasema kwamba bwana hili ni chaguo la watu na wapenda mziki mzuri. The choice was made, I announced it to you all. Yani amesema kwamba uchaguzi umeshafanyika na natangaza kwenu wote. Utu video will be dropping on Friday tarehe 28 Januari saa 4 asubuhi. Sasa hiki kitu bwana, hapo ndipo watu walipokuja juu. Alafu akasema kwamba subscribe on my YouTube channel now ALIKIBA. Alafu hapa chini bwana kuna page kibao zimeandika kuhusiana na hiyo issue kwamba ni headline za mwanamuziki official ALIKIBA ambaye leo ametangaza kuachia video ya wimbo wake wa Utu unaopatikana katika albamu yake ya The Only One King. Tayari audio ya wimbo huo ilishatoka rasmi miezi mitatu iliyopita na ina jumla ya watazamaji yani views 2,200,000 katika mtandao wa YouTube, huku ukitajwa kama wimbo pendwa na baadhi ya wasanii mbalimbali nchini. Sasa bwana, hapo ndipo mambo yakaja yakawa chembwe, kwa sababu ukizingatia huku pia vile vile CHEED alitangaza kwamba ataachia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Ndoa. Alisema kwamba ataiachia mnamo tarehe 28, na yeye CHEED alitangulia kutangaza hivyo kama vile ni siku karibuni siku 5 kwenda 6 zilizopita. Alitangaza kwamba ataachia ngoma yake ya pili akiwa chini ya lebo hiyo ya Konde Music Worldwide ambayo iko chini ya HARMONIZE mnamo tarehe 28. Sasa huku pia ni kwamba ALIKIBA naye pia ghafla tu siku ya jana akatangaza kwamba leo ataachia ngoma hiyo. Sasa kitu ambacho kimeshangaza watu wengi zaidi ni kwamba CHEED naye pia alikuwa ametangaza kwamba muda ule ule ambao ALIKIBA alikuwa ametangaza kwamba ataachia wimbo video yake, CHEED alitangaza kwamba ataachia video yake, ataachia wimbo wake huo wa Ndoa saa 4 siku ya tarehe 28. Na ALIKIBA na yeye pia alifanya the same thing, akasema kwamba na yeye pia ataachia video ya wimbo wake wa Utu siku ya tarehe 28 mwezi wa 4. Kwa hiyo ni kwamba tunaweza kusema tu kwamba kwanza kabisa watu wameanza kunoti kama vile ALIKIBA amekuwa kama vile anamwekea wingu fulani hivi CHEED, kwa sababu inasemekana kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilimkera au vilimuumiza kidogo ALIKIBA ni issue nzima ya CHEED kutoka pale Kings Music Record, kwa sababu CHEED ndiye msanii ambaye watu wengi sana.
Wanadai kwamba ALIKIBA alikuwa anamkubali, yani katika swala zima la melody na sauti ya CHEED ni kitu ambacho ALIKIBA alikuwa anakipenda sana. Sasa issue ya CHEED kujitoa katika lebo ile ilikuwa imemuuma sana ALIKIBA, na mpaka leo hii watu wanaona kama vile anamwekea figisu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Utu ni moja kati ya ngoma kubwa sana hapa Tanzania. Sasa iwapo kama CHEED anaachia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Ndoa siku ya aliahidi kwamba ataachia siku ya tarehe 28, yani leo saa 4, na ALIKIBA naye pia akaja akatangaza kwamba ataachia video yake kali, yani video ya wimbo wake bora zaidi katika albamu nzima, anayoiachia siku hiyo hiyo ambayo CHEED anaachia ngoma. Watu wameona kama vile ALIKIBA alikuwa na lengo la kumbania CHEED kwa namna moja au nyingine. So mambo yamekuwa mengi kwa sababu CHEED naye pia alishatangaza kwamba anaachia kutoka record label ya Konde Gang. Mwanamuziki huyo alitangaza kwamba kuachia rasmi wimbo wake mpya wa Ndoa siku ya mapema kabisa ifikapo majira ya saa 4 asubuhi siku hii ya leo, na kweli ameshafanya hivyo. Na CHEED alitangaza hayo yote kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwa na pia vile vile kupitia page official kabisa ya Konde Gang. Kwa pamoja wameshare taarifa hiyo kuhusiana na ujio wa mwanamuziki huyo aliyewahi kuwa chini ya mwanamuziki ALIKIBA katika lebo ya Kings Music. So watu wameona kama vile kidogo kuna hard feelings hapa kati ya Kiba na CHEED katika swala zima la hizi ngoma au release ya hizi ngoma imekuwaje. CHEED ana release ngoma yake na ALIKIBA naye pia akatangaza kwamba ana release video ya wimbo ambao ni wimbo bora zaidi katika albamu yake ya The Only One King. So sio mimi tu nasema hivyo au sio tu humu mitandaoni tumeona, lakini kuna comment nyingi sana zimesambaa. Kwa mfano kuna comment hapa bwana imetrend sana huko mitandaoni, ambapo comment hii inasomeka kuhusiana na hilo hilo swala la CHEED la ALIKIBA kuachia kazi hiyo siku moja na ngoma ya CHEED, ambapo huyu bwana ni Mkenya anaitwa Asafa Mukulu amesema kwamba bwana jamani, tuwe wa kweli, kwa nini CHEED akitoa ngoma vile ALIKIBA pia anatoa ya kwake? Ameuliza hivyo kwamba kwa nini CHEED akitoa ngoma na ALIKIBA naye pia anatoa ya kwake tena muda ule ule, ambapo hii bwana watu kidogo amekuwa na wasiwasi. Kuna mtu hapa amekuja ameandika, Hosea huyu ameandika bwana, mmoja kati ya shabiki wa ALIKIBA kaniuliza hilo swali, jibu ni kwamba ALIKIBA hataki huyu mtoto official CHEED atoe magoma yake ili ahite, na tumeshajua na sasa hivi tumemkwepa. Sasa huu mwaka wetu na tunamwambia anadhani yeye Mungu huyu CHEED leo lazima tumkimbize tu hilo, hiyo roho yake ya chuki tumeshaijua. Mwaka wa CHEED, let's go Ndoa, linki kwenye bio ya CHEED, mkaicheki huko YouTube. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, watu wameshaanza kunotice kama vile kwa namna moja au nyingine bwana ALIKIBA anamfanyia figisu CHEED, kwa sababu ni sawasawa na issue kama vile ukiona msanii fulani ametoa ngoma alafu msanii mkubwa anakuja na yeye ana release ngoma siku hiyo hiyo muda huo huo, ni kama vile unamfanyia roho mbaya ili uondoke na wingu au catch attention kuhakikisha kwamba ngoma yake haifiki. Ukiwa kama mdau una maoni gani kuhusiana na hilo, hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.